Justin Muturi amerealize William Ruto ameanza kutremble. William Ruto ameanza kutetemeka na ako na wasiwasi mkubwa tena zaidi. Why? Because ya hii mambo kidogo tu ya Butere Girls kwenda performance, William Ruto ametense. Justin Muturi amekanisha bombshell. Sikiza, when a government starts trembling at the sight of school girls performing play, when we must all pause and ask what exactly it is running from. Our young people are not the enemy. They are the soul of our nation. Their voices must be not silenced. And a country that cannot handle a high school play has no business preaching democracy or claiming to uphold constitutional freedom. Unaona watu wangu, huyo ni Justin Muturi ameamua kuachilia a bombshell to William Samoei Arap Ruto baada ya kuwitness kitu ambacho ameweza kufanya siku ya tarehe 10 kuanzia siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025. Unaona watu wangu, so watu wanasema ya kwamba hii script ambayo imeandikwa na Cleophas Malala inafaa pia iwekwe kama set book, iundwe kama set book guys. And kabla tufika hapo guys, I want you to listen wakati ambapo Cleophas Malala aliweza kuwa released, alisema nini? Aliambia William Samoei Arap Ruto nini? Ndiposa tuendelee zaidi. Sikiza.
Kwanza kabisa ningependa kusema yesterday I was arrested by almost 50 police officers. I was taken round unknown places and I've been detained at the Eldama Ravine police station for almost 12 hours. And they have not preferred any charges against me. I want to say that this is quite an unfortunate incident, an incident that infringes on our rights. And today I walk out of these gates of the Eldama Ravine police station a very encouraged person. An encouraged person because of the acts that have been displayed by the young girls of Butere Girls. They have exercised an act of heroic restoration. They are young girls who have shown the world that we are ready to change this country. I want to celebrate them. I want to say that whatever action is taken, I am determined to ensure that Echoes of War is displayed before a Kenyan audience. Thank you.
They refuse to perform. They said since you are not there, they will not perform. Are you standing in solidarity with their decision?
I am standing in solidarity with the decision of the Butere Girls High School students who said that they will not perform not unless their director is there, not unless all their props and stage properties are with them. And I am saying that those girls are the heroines of this nation. They should be celebrated and their names should be inscribed in the history of this country.
What does it mean when, because you're very familiar with the drama festival's rules, what does it mean for them?
Definitely the officials have infringed in the rights of those young girls, and we are going back to court to ensure that the court gives orders to ensure that before the drama festival ends, Butere Girls must perform at the Kenya National Drama Festivals.
Why were you brought here? You were in Nakuru last night, a lot of tear gas canisters. Just tell us, how was the nature of your arrest? Were you violently brought here? Why were you brought all the way to Eldama Ravine?
First of all, I want to condemn the act that was done by the police. They used excessive force to arrest one person and also excessive force against the journalists who are there. I have seen several journalists who had come to cover the story being assaulted by police, and I want to condemn that, and that is a matter that we shall be pursuing separately. Thank you.
Unaona watu wangu, ikawa ni kama haitoshi, Eugene Wamalwa decided to add another bombshell saying that tunarudi kotini. Sikiza.
Tangu jana ameandamwa, amewindwa kama mnyama, akashikwa. Yeye amekuwa kama kocha, na kila kocha lazima aandae timu yake. Leo amekuwa na mechi, ni mechi ya kitaifa. Amekuwa Nakuru jana kuandaa timu yake, na amezuiliwa kama kocha kuandaa timu yake kwa mechi ya leo katika michezo ya kuigiza ya kitaifa kule Nakuru. Baada ya kuzuiliwa, yeye ameweka Ameshikwa akawekwa kwenye cell kule Nakuru. Nikiwa na wakili mwenzangu Kenneth Chesa tumejaribu ili aweze kuachiliwa, lakini usiku wa manane ndio huyu ametolewa Nakuru akaletwa hapa Eldama Ravine. Nataka nishukuru sana wananchi wa Eldama Ravine kuacha shughuli zenu muje hapa kusimama na ndugu Cleophas Malala. Huyu ni Mkenya mwenzenu. Huyu ni kocha mkali sana kwa mambo ya michezo ya kuigiza kwa miaka mingi sana. Ni mtu ana kipawa na amekuwa anasaidia watoto wetu, lakini amechukuliwa eti ametumika kuweza kuweka mchezo wa kuigiza ambao labda unakosoa serikali kwa mambo ya SHA, kwa mambo ya higher university education funding model. Na haya ni mambo yanaguza kila Mkenya, awe Mkenya wa Ravine ama wa kule Bungoma ama kule Lamu. Kama SHA haifanyi, wananchi wote wanaumia. Kama university watoto kutoka hapa Eldama Ravine fees iko juu, hakuna university ya Mkale na university ya Mluhya, watu wote wanaumia. Na hiyo ndio sababu sisi kupata nafasi kukosoa serikali, tuna haki na kupitia mbinu mbalimbali, bora iwe ya amani. Njia ya amani imefanyika hivyo, lakini mwenzetu amewekwa ndani. So leo tuna furaha ya kwamba watoto wetu wa Butere walipopewa nafasi wakaimba wimbo wa taifa wa kuonyesha wao ni wazalendo, ingawa wamezuiliwa, lakini bado haki itatendeka. Sisi kama mawakili wa Bwana Cleo tutarudi kotini kuonyesha vile amedhulumiwa. Vile vile watoto wa Butere walikuwa na haki kucompete na wenzao, wamedhulumiwa ili wasiende mbele na waweze kuonyesha mwanga kwa mambo ya SHA, mambo ya higher education funding na mambo ya sera ambazo zinaumisha mwananchi wa chini. So leo tunasema hongera ndugu Cleo, lakini tunasema haki lazima itendeke. Asante sana kuja kutukaribisha hapa Eldama Ravine, na mjue sisi wote ni Wakenya. Rais mstaafu Moi alitoka huku kwenu, alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Baringo County, Eldama Ravine, sera mbaya, maisha mbaya. Sera ikiwa mbaya ambayo inaongeza mafuta wewe nauli kutoka hapa Eldama Ravine hadi Nairobi, hiyo sera inakuumiza wewe vile inaumiza watu wa huko Ingo. Fare ikipanda zinapanda kwa kila mtu. So leo ndio tunasema haki lazima itendeke, na hii ni nchi ya demokrasia. Expression, freedom of expression is a constitutional right. It's a right that is guaranteed by the constitution. It does not depend on the generosity of the state. That is the right that was violated today, not just for the children of Butere, but all the children of Kenya. Asante, Mungu awabariki.
Jambo la mwisho tu, watu wame.
Unaona watu wangu? So ukiangalia reasons za William Ruto kuarrest Cleophas Malala haziko. Because mahakama ilikuwa tayari isha declare kwamba proceedings kwamba hawa Butere Girls wako wanaweza fanya nini, wanaweza perform. Unaona watu wangu? So now utakuja kuona kwamba wamelokiwa nje na wangeweza kuperform without their director. Wakenya wakasema kwa mitandao, no one with sense will assume our children and react negatively at the same time. Hey, they are trying to say something they are that we've been trying to say to deaf ears. If Muturi was still in good books with the government, the skits would have read differently. Ruto biting his own tail. Malala was his spanner boy. Now dislocating Ruto, and he will assemble him on the assembly. Ruto is so interested in silencing anybody that talks negatively of his leadership. I remember Kifo Kisimani. Unaona watu wangu? So things are not good at all. William Ruto ameanza mwenyewe kujikanyagia barabara ama kujizika. Unaona watu wangu, ameanza kujifungia barabara ya 2027. Because ikifika mahali ambapo unaona unakuja kublock vitu kama hizi, wanafunzi na ambao tumekuwa tukijua kwamba hao ndo future leaders, umeanza kuwafungia because wanakupiga kisiasa ama because wanakupiga kwa maovu yako ambayo unajaribu kuyafanya. So wewe jua tu utaenda nyumbani in 2027. Because guys, nilikwambia even countries tofauti tofauti, Uganda inaangalia, Country tofauti tofauti, in fact Africa wanaangalia chenye inafanyika hapa nchini Kenya. And William Ruto is comfortably doing these things. Naona watu wangu, let me know to the comment section, and that's why unaona William Ruto anakuwa slammed kabisa hapa nchini Kenya.
Vijana pia tunaangalia wale vijana ambao wamejikuza kisiasa, wamejikuza kihawa ili kuweza kuwania hizi vitu kubwa kubwa. Mnakumbuka yeye alikuwa MCA, amekuwa senator, amekuwa kiongozi wa Jubilee, wa UDA na amekuwa mwandani wa UDA na rais rafiki yake mkubwa sana. Lakini tunasikia uchungu wakati anadhulumiwa. Sisi hatutaki kujua rais amekosana na nani. Lakini hawa vijana wakati wanadhulumiwa, tusiposimama kama sisi vijana tusimame na hawa. Hatutaki kujua ndoa ya rais na Gachagua ilianzia wapi, lakini vijana kama hawa ati kwa sababu wanasimamia haki za watu wote wanadhulumiwa, sisi hatuwezi sikia vizuri. So wakati ameletwa Eldama Ravine, nikaambia Mungu alhamdulillah, ameletwa nyumbani, ndio tumemlinda mpaka saa hizi ametolewa bila kuulizwa chochote. Na tunasema asante Mungu kwa sababu ako sawa. Wacha sasa watoto wa Butere wafurahi kwa sababu hata na hao wamesema we are not performing without our script writer. Kuandika tu. Kuandika imekuwa makosa kwa hii Kenya. Sasa kuongea, kama kuandika ni makosa, kuongea itakuwa nini?
Kuongea.
Na alafu matendo sasa ya kutopiga kura itakuwa nini?
Haya, good morning. My name is Bet Kiplimo Sitoni. Leo hii vile vile nimekuja kama kijana kusimama na Senator Cleo. Ukweli ni kwamba pia sisi watu wa kaaji wa Eldama Ravine, we are not happy with what the president is doing. Ametusahau, tulimpigia kura 100% lakini ametusahau. Na kuhusiana na hiyo play ambayo ameweza kuikataza iweze kuendelea, tunaambia president, don't be involved with so small things like play. Tunaomba tafadhali raise above that, wachana watoto waendelee na mambo yao, na nadhani kwa hiyo mambo itakuwa ni sawa. Kwa hivyo tunaomba tu rais, wachana na Cleo. In fact Cleo tulimuona kule Eldoret akitoa msimamo mkali wakati mambo yako ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo tunakuomba rais, simama na Cleo, wachana na Cleo afanye mambo yake.
Yes.
Asante sana.
Kama vijana. Asante sana. Yeah. Mama moja. Halo.
Salamu alaikum. Naitwa Zainab. Mimi kenye naweza sema Kosi Carol. Kenye ningependa kusema Mr. President, Cleo hana maneno. Ni mtetezi. Anasema ukweli. So mtuachilie, mwache kumsumbua. Hakuna haki ya kutetea Wakenya na anafanya kazi. Na ingewezekana mtupe akuje Ravine akuwe mbunge wetu.
Sasa mimi nataka kusema drama iko na vitu ya freedom of